Tumsifu Yesu Kristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumzie siri ambayo iko katika ndoa. Nadhani wengi wanaonifuatilia wananifuatilia kwa sababu wanataka kupata wenza kutoka kwa Mungu. Na kwenye video zangu mbalimbali nimezungumzia kwamba tunaomba wenza kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kupata ule muunganiko wa kimungu, kupata ule ubavu ambao unatoka kwa Mungu. Sasa kuna siri ambayo watu wengi sana hawaijui, na ukipita kwenye mafundisho mbalimbali za watu wa saikolojia, watu wa baadhi ya watumishi wa Mungu, the way wanavyofundisha, wanaweza kukwambia labda oa mwanamke wa design hii, usioe mwanamke labda let's say ukoo wake umetoka sijui, yani kuna namna ambavyo wanakwambia labda unaoa mwanamke ametoka au mwanaume familia yake iko namna hii, inaweza ikakusumbua. Umeona? Kuangalia kwanza ukoo, angalia kwanza huyo mwanamke yukoje. Lakini mimi hapa kwa uzoefu wangu, yani kwa kile ambacho Mungu amenifanyia katika maisha yangu, na ndio maana nikaja kwenye hizi video. Na napenda watu wanaonifuatilia wajue kwamba I'm not a, yani sijafanya hii kama content creator kwamba ninafanya ili nipate pesa. Nina muda mrefu nazifanya hizi video, na kilichonisukuma mpaka kufanya hivi ni kwa sababu watu walikuwa wanaishangaa ndoa yangu, wanaona ni ya tofauti, yani wamekutana na ndoa nyingi lakini ya kwangu ina utofauti. Kwa hiyo ule utofauti uliouona ndio ukawa unanisukuma. Sasa nikawa kuna vitu nikiwaambia watu wanashangaa kwamba kumbe kuna kuomba, kumbe Mungu anaweza akakuonyesha 1 2 3. Sasa kwangu mimi nilionyeshwa kwa habari ya ndoto, kwa habari ya nini, lakini kuna mwingine haonyeshi kwa mfumo huo. Mwingine Mungu tu moja kwa moja anaweza kumkutanisha na mtu wake, lakini inatokana na aliomba nini au alitamani nini. Kwa katika kuomba Mungu atakutanisha na mwenza wako kwa namna ya kwako, sio kwa namna ya kwangu. Kwa sababu mimi alinionyesha kwa mfumo huo wa ndoto na vitu kama hivyo, lakini wewe yawezekana akakutanisha tu mahali. Sasa kwa nini nazungumzia siri ambayo watu hawaijui, na nimeona watumishi wa Mungu wengi wanaongelea hicho kitu. Na kwa mfano leo nimepita kwenye mtandao wa kijamii, kuna dada mmoja huwa anamfuatilia, yuko sijui radio gani, yule mdada ni wa Kiislamu, anatoa sana ushauri kwa habari ya mahusiano, akawa anaongea kwamba ukitaka kumjua mwanamke kwamba yuko anaweza kuwa submissive kwako, nenda naye restaurant, ukiona anagonga meza yeye ndo anaagiza na nini, huyo sio mwanamke. Sasa ni uwezi, mimi hapa nataka kuambia, uwezi kumchunguza mtu kwa kumuona, yani kabisa, na huwezi kumjaji mtu kutokana na familia yake. Ndio maana nasema omba, omba upate wa kwako. Kwa nini nakwambia omba? Nijitolee mfano mimi hapa. Mume wangu angeangalia mahali nakotokea asingenioa kabisa. Yaani asingenioa kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza kabisa natoka familia ambayo hawana dini sana, umeona? Hawana, yani mambo ya kanisa sio sana. Alafu wanawake pale sijaona mtu akiolewa, sijui nini kilitokea. Watu sio kwamba wana tabia mbaya sana, lakini sijaona mtu akifanyaje akiolewa. Wa mama wadada wanazalia nyumbani hivyo, mwingine unakuta ametolewa mahali anaenda huko lakini vinavurugika, anarudi hivyo. Nimetoka kwenye familia hivyo, yani kwa baba kwa mama wote wako hivyo, japo babu mzaa baba alifunga ndoa ya Kikristo, baadaye sijui akaja akaoa wake wengine, babu mzaa mama alifunga ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo natoka kwenye familia ya hivyo. Mume wangu anatoka kwenye familia ambayo baba alikuwa na mke mmoja, baadaye akaongeza wake sijui watatu, mmenielewa. Kaka zake karibia wote wana watoto nje ya ndoa, yani peke yake kwa kiume ndo hana mtoto nje ya ndoa. So ninaposema kuomba, ninaposema siri ni kwamba ni vitu, yani Mungu amekuandikia cha kwako. Kwa nini? Yule kahaba Rahabu yule aliyetumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwaficha wale wapelelezi, na hisi ni Rahabu kama sikosei, Mungu wangu. Ni kutoka, ukifuatilia vizuri kwenye Biblia, kutoka kwake ndio umekuja mpaka kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Yaani wataalamu wa Biblia na kwamba kutoka kwake ndio imekuja mpaka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Nini nataka kusema? Yaani Mungu anaweza akampiki mtu kutoka kwenye uovu, akamchagua mtu kutoka mahali ya Ambapo yani hamna mtu yani anaweza akazania ndio akawa bora. Na unaweza ukasema nikachunguza ukoo, nikachunguza familia, lakini ukajikuta umemtoa mdada au mkaka ametoka kwenye ndoa nzuri, yaani kwenye familia nzuri, lakini kwako akawa ni mbaya mpaka mwenyewe ukashangaa. Niliwahi kutoa shuhuda moja, kuna rafiki yangu mama yake mpaka alipata pressure. Yaani huyo dada mume wake ni ametoka familia ya kilokole sana, lakini mume wake ni mlevi mlevi, yani mpaka mama yake akawa anashangaa. Sio tu mlevi, ni womanizer, yani mtu wa wanawake, anaweza akakaa nje ya familia yake wiki nzima. Hebu fikiria, wiki mbili ana hajui watoto wanalipiwaje ada, hajui anafanyaje, na anafanya kazi na ametoka familia nzuri. Kwa hiyo ni hii siri ambayo watu wengi hawaijui. Yaani watu wengi hawaijui. Na mwingine anaweza akakwambia labda sijui mwanamke akiwa hivi usimuoe, au mwanaume wa hivi usiolewe naye. Mimi nakwambia muombe Mungu. Muombe Mungu. Yaani Mungu anaweza akakupa mume wako akamtoa kwenye chimbo ambalo wewe huwezi kuelewa. Kwa mfano nimejitolea mfano mimi. Mimi nimetoka kwenye hiyo familia. Mimi nakumbuka wakati ninakuwa, kila mtu alikuwa ananishangaa tabia zangu tofauti na wengine. Sijui hata mpaka sasa hivi nimefunga ndoa. Ni nadhani ni katika ukoo wa baba wa kwa mama, ni nadhani no, ni kama tuko watatu sijui tuliofunga ndoa. Wengine watu wanakaa tu na wanawake hivyo hivyo, kama ni wanaume wanakaa na wanawake zao hivyo hivyo, wanawake wanakaa na wanaume zao hivyo hivyo, wengine ndio wamezalia hapo nyumbani hivyo, ila wana maisha yao hivyo. So ni peke yangu, yani toka nakuwa kuanzia mtaani, ni katoto ambako wananishangaa, katoto ambako mtu anaweza akamleta, anasema natamani mtoto wangu awe urafiki na wewe. Na ninatoka, mama yangu alikuwa mnywa pombe vizuri, mwenda kwenye maukumbi haya, sijui kwamba muziki amekuja, sijui mwimba taarabu nini, vizuri sana. Lakini katika maisha yangu sijawahi kwenda disco. Katika maisha yangu sijawahi kwenda disco kabisa. Sijawahi kugusa pombe hata kidogo. Na ilikuwa bado kidogo niolewe nikiwa bikra. Yaani kuna mistake ilitokea hapo, ni yani yule mkaka ni kama sisi tuseme ni kama alibaka alinifanyaje. Lakini ni kutoka hapo nikachukia kabisa, nikawa nimestiki kwenye maombi. Yule mkaka ananiambia turudiane hapa, nataka tu niombe, niombe kuhusu mume wangu. Kwa mimi kila kitu nimejifunza kwenye ndoa. Kila kitu nimejifunza kwenye ndoa. Binti aliyetoka kwenye familia namna hiyo, afu na kwamba kila kitu nimejifunza kwenye ndoa. Kwa hiyo ni siri ambayo watu wengi hawaijui. Na of course mwingine anaweza akamkuta vitu kwamba wewe ulioaje mwanamke anatoka familia ya hivi na wewe ukaingia kwenye kuoa. Shida sio ulioa mwanamke au uliolewa na mwanaume anatoka kwenye familia hiyo. Shida sio wa kwako. Kama angekuwa wa kwako, yani unapewa kitu cha kwako, kitu unachoweza kuvumilia, kitu ambacho unaweza kupita nacho, ndio hicho ninachosisitiza. Kwa hiyo ni siri ambayo watu wengi hawaijui. Na ni cha kwanza. Ya pili ni unavoomba Mungu. Hivi vya Mungu mara nyingi sana, nadhani kuna video nimeshawahi kuelezea. Mara nyingi sana unaweza ukakutana na mtu ambaye ni chaguo lako, alafu wewe ukaona, yani ukawa kama humpendi fulani hivi, yani haiji ile kama ile ya wanasema upendo, kuna upendo wa agape na upendo papatiko. Vile vya kidunia vya kawaida unakuta mtu mmekutana, mmependana, mnatoana out, mnafanyaje, lakini ndo unakuta mtu mpaka baadaye asema, waliachanaga wale, au yule alichiti. Unasa wale walivyokuwa wanapendana, walivyokuwa wanafanyaje. Lakini vya kimungu, Mungu anaweza akakuletea mume, asema, huyu mimi mwenyewe nilikuwa na doubt. Yaani nilikuwa nikiangalia, sasa mbona mwanaume mwenyewe jamani atakuvaa? Jamani, mbona mwanaume mwenyewe? Yaani kuna vitu ambavyo labda mimi nilikuwa na expectation navyo, lakini ndani najisikia amani. Yaani nikikaa ndani najisikia amani, na kama nilivyotoa ile shuhuda kwa mmoja kwamba siku ya kwanza tu nimemuona, sasa huyu kama anafaa, kama mume wangu, yaani nipate hiyo kitu kiliniongelesha ndani, huyu kama mume wangu haijawahi kutokea kwa mwanaume yoyote.
Amina. Lakini mpaka sisi tunafunga ndoa hatuna ile sijui vya kwamba nampenda, sijui tumetoka vacation, sijui tumefanyaje. Sisi tumekuja kupendana kwenye ndoa, yani kadri muda unavyozidi kwenda, yani utofauti wetu ni kwamba haya mahusiano ya kawaida watu wanakutanaga wanapendana, alafu akikaa wanachuja. Sisi utofauti ni kwamba tumekaa kadri tulipokuwa tunapendana mwaka jana tofauti na mwaka huu. Yaani kadri unavyokaa upendo unazidi kuongezeka. Kadri unavyokaa yani hivyo. Leo ni mwaka wa 12 huu, lakini wengi wakituonaga wanasema tumeoana mwaka juzi, mwaka jana, na tunauona mkono wa Mungu. Na kuna namna ambavyo Mungu ametupigania. Sijui nisemeje. Mungu alimuandaa mume wangu kwa ajili, ndio ninasema kwamba kuna vitu ambavyo unaingia Mungu anajua utapitia nini, kwa hiyo anakupa mtu ambaye atafanyaje, atapambana na hivyo vitu au mtaenda pamoja. Kwa mfano kuna binti moja alinipigia simu akaniambia, dada, nimeonyeshwa kwamba fulani ni mume wangu, lakini ni mtu wa maombi sana, ni mtu wa dini sana. Alafu mimi yani sipendi mtu wa maombi sana hivyo. Nikamwambia muulize Mungu vizuri, kwa sababu hujui kwa nini Mungu anakupa mtu wa namna hiyo. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano mimi hapa nimeolewa na mume wangu, sio mwombaji sana, lakini kuna kipindi akaingia, tulipopata changamoto tulifuaga na mtoto, kuna dada mmoja maskini na yeye ni marehemu amefariki mwaka jana, akamshauri akamwambia, Domi, ingia kwenye huduma ya maombi. Baba akaingia huko kwa akawa amejifunza vitu vingi. Kwa naye kwa sababu ni amejikuta ana karama ya maombi akawa amependa sana. Sasa nataka nikwambie kwa nini Mungu ana kusudi la kumleta wewe mume wako wa hivyo au mke wako wa hivyo. Ni wakati ninajifungua mtoto wangu mwaka jana, mwaka juzi, tulikuwa na changamoto, tulikuwa na dada wa kazi ambaye ana mambo ya kichawi. Nitatoa shuhuda hizi, natamani nianze kutoa shuhuda za maisha yangu ili watu waelewe kwa nini nasisitiza sana omba Mungu kuhusu mwenza anayetoka kwa Mungu. Nitatoa shuhuda leo, naelezea kwa ufupi sana hiyo kitu. Kwa hiyo tulipata shida, nilitumia muda mrefu sana kujifungua. Sasa wakati narudi, jirani yangu mmoja ndo ananiambia, ai, sijawahi kumsikia mume wako akiomba kwa uchungu na kwa nguvu kama siku hiyo. Nasikia aliomba, akalia, yani ile anaomba kwa nguvu, unajua kwa nguvu. Sasa mimi kweli ndio ikatokea muujiza, daktari akaja akasema mbona huyu hajifungui? Akasema analazimisha kupushi na wakati muda wake bado. Akasema ngoja nikupime. Kupima niko full muda mrefu. Akasema mbona yuko full muda mrefu? Umeona? Kwa huku kumbe anaomba ndo Mungu anafanya kazi kule hospitali. Na hapo dada wa kazi alishamwambia baba kwamba bibi amemfuata mama hospitali, mama anakufa. Unanielewa? Kilichoniokoa ni maombi ya baba. Kwa hiyo ni Mungu husaidia, nikajifungua salama, nikarudi hapa nyumbani. Sijui umeelewa? Kwa bila hivyo ningepoteza maisha. Mungu amenipa mtu, amemwandaa, amempitisha sijui kwenye huduma ya maombi nini, anajua mke wako au kama familia mtapita kwenye changamoto, unatakiwa uwe vizuri eneo hili. Hiyo ni mwanzo. Pili, ikaja kuna siku nikawa najisikia vibaya sana. Ni kama miaka nadhani, yes, nilikuwa nimetoka kujifungua yule mtoto. Baadaye kuna kipindi kapita, nimetoka, tulikuwa huwa ni MC pia napamba. Nikaenda kwenye hiyo shughuli, nimerudi hapa nikawa najisikia vibaya sana. Sasa nikamwambia mume wangu, najisikia vibaya sana, badala ya kumwambia nikimbize hospitali, nikamwambia niombee. Akaomba, akaomba. Yaani nilikuwa najisikia, unajisikia ile hali ya kufa. Ushawahi kusikia hiyo moment? Yaani nasikia pressure kama inapanda, sio kama nini. Akaomba, akaomba. Kesho yake shangazi yangu akaanguka. Tena alifanya yale maombi ya turn back to the sender. Yaani unarudisha mtu alichokituma, turn back to the sender. Kesho yake shangazi yangu akaanguka, akaparalyze. Akaparalyze, kaugua, kaugua, amekufa. Siku amefariki, siku 40 wanatoa 40 kama leo. Shangazi yangu mwingine kafariki siku ya 40. Si unaelewa? Kwa ukoo wa baba mimi ni asilimia kubwa ni Waislamu. Tukaenda. Sasa imepita muda kama mwaka nadhani, mwaka jana. Nimekaa siku nikajisikia hali ile ile.
Mume wangu akanishika tena, huwa ananikumbatia hivi. Akaomba, akaomba, akaomba. Kesho yake dadangu wa kwanza tumeshia baba akaanguka. Akaparalyze. Mimi sijui. Nikaingia zangu kanisani, niingia fellowship, nikaomba. Dada akaweza kuamka. Akaweza kuamka, wakamrudisha nyumbani, maisha yakaendelea, akaendelea, akafariki. Sijui kinachoendelea. Sasa kwenye ule msiba, kaka yetu ambaye ndo amezaliwa tumbo moja na huyo dada hakuja kwenye msiba. Mimi nikasirika sana. Then baadaye mamangu akanipigia simu akaniambia, nimempigia kako amenieleza mambo moja mbili tatu. Nikamwambia kweli? Haya. Nikampigia mimi. Nikamwambia kwa nini hukufika kwenye msiba? Anasema pale ni pazito. Unajua yule shangazi na yani pale kuna kitu kizito upo. Anasema mimi mwenyewe hata kupewa hili jina la Kikulacho ni kwamba wakati nazaliwa kila mtoto kwa anazaliwa alikuwa anakufa. Kila mtoto alikuwa anazaliwa anakufa. Kwa baba baada ya kutembea tembea, unajua familia zetu za Kiswahili ambazo hazina Yesu, akapita huko kwa waganga siku ya nini, akaambiwa naye nani anayefanya hivyo ni dada zako au walioongozana kufa au shangazi zangu. Kwa ndo baba akamwita jina yule mkaka yetu Kikulacho. Upo. Sasa alivyoongea hivyo nikasema what? Ndio maana kumbe baba alikuwa anatukataza tusiende kule kwa mashangazi. Lakini kasa kwa hiyo ile ya kuomba mpaka akaanguka, kwa sababu issue ilikuwa nini, ilitokea shida kwenye mali tulizoachiwa na za ulisi. Tukaja tukauzaga shamba, lakini kwa mbinde sana, kwa sababu dada yangu na huyo shangazi walikuwa wao yani dada anapata hela anakula na hao. Sisi mimi na dada yangu mwingine ambaye tumekutana tu kwa baba. Sasa mimi nimezaliwa peke yangu na dada yangu amezaliwa peke yake. Alikuwa hatupi hizo pesa. Kwa hiyo nikasema okay, na ile shida mpaka ya kutokujisikia vizuri ilianzia hapo. Kwa ina maana shamba lilivyouzwa wao huyo shangazi yangu akamuuzia mjukuu wake. Na huyu dada yangu, yani ni mjukuu wa shangazi na mtoto wa dada ndo akanunua hilo shamba. Alafu mimi nikaja kujua, alafu ndo nikawauliza wakakataa. So nadhani kuwa so ilikuwa waniondoe mimi. Umeona? Japo wazo la kuuza shamba lilitoka kwa dada yangu mkubwa. Sasa akanambia na hivyo vitu inaonekana kama alimlisisha dada. Upo. Kwa hiyo nikasema aha. Kwa hiyo kumbe na dada baada ya shangazi kufariki, na maana akafanya hivyo tena ili kujaribu mara ya pili. Kwa sasa nilipomsimulia kilichotokea kwamba nijisikie vibaya, mume wangu akaomba, nikapona. Yani alipoomba mume wangu anasema amina na mimi nakuwa mzima. Kesho mtu anaanguka. Akisema amina, mimi nakuwa mzima, kesho mtu anaanguka. Kakaangu aliniambia tunakushukuru kwa kutuokolea ukoo. Sijui umenielewa. Anasema tunashukuru kwa kutuokolea familia kwa sababu nadhani tungeishaga. Sasa nini nakwambia? Mungu kwa nini tuombe? Mimi inawezekana ningeolewa tu na mtu mwingine, sijui, yani mimi hata sielewi, yani ingekuwaje? Sielewi ingekuwaje mpaka sasa hivi. Lakini Mungu anajua, mwanangu utapita hapa. Mwanangu kuna shida hii, naomba nikupe mtu atakusaidia hapa. Kwa hiyo hata we binti ambaye unashangaa unasema Mungu, yani mimi huyu mtu ni anaomba sana, simpendi, hujui anaenda kukufaa wapi. Yawezekana unamtaka mwanaume ambaye yuko rasharasha kiroho kama wewe, linakuja linakupiga tukio. Yaani niwape ushuhuda wa mwisho. Kuna mtumishi wetu mmoja ni mwalimu wa neno la Mungu huko Dar es Salaam. Anasema mke wake aliumwa sana pressure. Ikafika ile pressure ya mtu unaona kabisa hii ni mishipa ya moyo. Yaani madaktari wakakata tamaa. Akawaambia naomba mtoke nje. Akaingia ICU. Madaktari wakatoka. Aliomba yule mtumishi, aliomba, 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 akatoka. Yule mdada amepona. Amepona. Ninavyokuambia amepona ni amepona. So from there wakawa wameshauri kwamba asibebe tena mimba. Kwa sababu najua sisi Wakatoliki hatu nani sana zile njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo walimwambia kwamba asibebe mimba.
Kwa yule mkaka ana miaka amgusi mke wake, na toka huo muujiza umefanyika nadhani ni mwaka wa 6 wa 7, lakini anashiriki kwa na mke wake ni mara moja moja sana kukwepa hiyo habari ya ujauzito. Angepewa mwanaume wa kawaida, nadhani unajua nini kingetokea. Mwanaume angetafuta mwanamke mwingine, angemuoa, kwa sababu sasa si ana shida hiyo. Au asingeweza kuomba pale, yule dada wangeshamsahau saizi. Wangeshamsahau kwa sababu ile pressure ilikuwa inaonekana sio ya kawaida. Yaani kuna pressure za kipepo, kuna pressure za kimagonjwa ya mwili, lakini kuna pressure za kipepo. Umeona? Mtu mwenyewe anatoka familia, yule dada mwenyewe anatoka familia kama ya kwangu, aolewage, amelelewa single mother, su nini hivyo. Wewe mtu anakuona umeolewa na mtumishi, mna amani, mna furaha. Nani anafurahia? Hamna mtu anafurahia. Kwa hiyo ukiona umepewa mtu, umepewa mtu, yani iko siri ndani yake. Mungu anajua wewe unapita wapi. Mungu anajua yani kuna nini kinachoendelea. Kwa hiyo vya Mungu vina siri sana ndani yake. Sana. Yani vina siri mno, kwa sababu kuna mapito unaweza ukapita ambayo kama hujapewa wa Mungu huwezi elewa. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Mwakasege siku moja kwamba wakati Mungu amemteua aanze kumtumikia, akaacha kazi. Unaacha kazi, umeacha mshahara wa serikali, mara wakaanza kupika maandazi na mke wake, mara sijui akaanza kufanya nini. Hivyo nafikiri asingekuwa amepewa mwanamke na Mungu, nini kingefuata? Mwanamke angesema, yaani umeacha kazi, alafu sasa unaanza kuteseka na maandazi na nini? Angemwacha. Lakini wale pale saizi ni matajiri wakubwa. Kwa nini? Mungu anajua nitakupitisha wapi, nataka nikupe mtu wa aina gani mtakayesimama naye. Dunia hii ina mambo mengi, yani ina mambo mengi. Nitaanza kuwatolea shuhuda, sijui wadada walivyokuwa wanajaribu kuvunja ndoa yangu, sijui yani mabinti wa kazi walivyojaribu kuvunja ndoa yangu, sijui wadada wa kawaida, yani ambao mtu anamuona mwanaume anamtamani hivyo, walivyokuwa wanataka kujaribu kuingilia ndoa yangu, lakini mkono wa Mungu ulivyosimama, kwa sababu ni muunganiko wa kimungu, Mungu hakutaka tutengane ilivyokuwa, ili muweze kuelewa, yani ili muweze kuelewa jamani, natumia bando, natumia mabando, yani unakuta nikirekodi video nikiposti ni bando za kutosha, lakini furaha yangu mimi nione Mungu amekutana na watu wake, kwa sababu hata mimi sikuwa najua hivi vitu. Nilikuwa najua tu atakuja mwanaume atanioa nitaishia. Sikujua kama kumbe nilikuwa natakiwa kuomba Mungu anipe wa kwangu. Hicho kitu nilikuwa sijui. Kwa ndio maana na hii inawapa wengine. Kwa mnapofuatilia hizi video, mwe mnasikiliza kwa umakini na mnaomba neema ya Mungu awafikishe pale ambako neema ya Mungu ilinifikisha mimi. Kwa hiyo ipo siri kubwa sana. Epuka na ushauri sijui wa wanasaikolojia. Epuka hata mara nyingine sijui ni mtumishi wa Mungu sijui kumefanyaje. Wewe mtazame Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu hakujui wewe kama Mungu anavyokujua. Nakwambia mtumishi wa Mungu hakujui wewe kama Mungu anavyokujua. Ngoja nimalizie shuhuda ya mwisho. Kuna wale wanaofuatilia video zangu, kuna video nani ile Mungu alivyonikushanisha na Mungu. Aka nani, kuna nikaamba kuna mara mwisho akaja mkaka mmoja tajiri, akawa anataka kunioa, lakini nilipomuuliza Mungu, Mungu akasema sio yeye. So kuna nani rafiki zangu alicheka sana. Unamkataa huyu utakufa maskini we. Lakini nikamwambia mimi natafuta mume anayetoka kwa Mungu, sio na pesa, sio na mali. Sasa wakati nina ujauzito wa mtoto wa tatu, mimi watoto wangu wamezaliwa karibu karibu sana. Yaani wamepishana kidogo kidogo sana. Na watoto 6, mmoja Mungu alimchukua kwa wamebaki watano. So nimemuona Mungu. Mume wangu hajachokaga. Na uzazi wangu hivyo hivyo karibu karibu, mume wangu yani sasa hivi na hivi hatuna dada. Anaamka asubuhi, anapika uji wa watoto, kama ni wale wa kwenda shule anaandaa wanaenda shule, kama kuna vyombo ananisaidia, ndo anaenda kazini. Yaani kama siku kuku atahudumia kwanza, ataniacha, kwa sababu mimi shughuli zangu ni za kujiajiri. Niliacha ualimu, sasa hivi napamba kama nilivyosema na kupika na UMC. So shughuli zangu sio za kutoka kila siku. So mimi nabaki nafanya vile vitu vingine.
Nini nataka kusema kwamba yule mkaka nikutana naye siku natoka benki. Mtumishi, amezoea kuniita mtumishi, mtumishi, yani kwa sababu ni yuko hapa hapa Mwanza. Mtumishi, una ujauzito tena? Nikamwambia wewe unazaazaa. Sijui umenielewa. Unazaazaa tu sijui na nini. Nikamwangalia nikacheka. Sasa niliporudi nyumbani nikaanza kutafakari, nikasema ona sasa. Huyu ananiambia nazaazaa. Lakini kule mume wangu yeye ndo nikijifungua na hivi mamangu ni mfanyakazi na anakaa mbali, mimi niko Mwanza, mamangu yuko Kilombero huko Morogoro, mume wangu ndo ananikanda maji, mume wangu ndo ananipikia supu, mume wangu ananisaidia. Yaani mtoto ile kulia usiku, mume wangu tunaamka pamoja, yaani anakwambia saizi lala. Anabembeleza mtoto, akiona naye amechoka, yaani karibu ile sijui labda saa 7 saa ngapi ananiambia aya na wewe amka ili naye aweze kulala asubuhi, awahi kuamka ili afanye vingine, aende zake ofisini. Mungu alijua mimi ni muoga wa hizi njia za uzazi wa mpango. Kwa nitazaa karibu karibu. Kwa hiyo ningeolewa na huyo mtu. Ndo wale unakuta kuna mmoja alikuwa ananiambia sema we, he, nilibeba kilichofanya niingie kwenye hayo manjia hayo ni kwamba mume wangu nilifuatanisha mtoto wa kwanza na wa pili. Yule wa pili nilipobeba mimba akasema sio ya kwangu hii. Mimba mbona zimekuwa karibu karibu sana. Hiyo huyo mtoto sio wa kwangu. Anasema alilea mwenyewe. Anaenda hospitali, enda peke yake. Hata mtu akumletea chakula hana. Akajifungua akarudi nyumbani, sema Mungu sasa alivyo mwema. Mtoto yule ndo akatoka wa kiume, alafu copyright na babake. Yaani ukimuona hivi ni kama yule mbaba akajipiga picha pap akajibandika hapo. Sasa na kwa kuwa wa kwanza alikuwa wa kike, alafu wa pili yule ndo wa kiume, alafu ndo anafanana naye, ndo mwanaume sana anaanza kurudisha moyo. Nadhani mmeshashuhudia watu wengi au wanaume wengi unakuta akianzisha mahusiano na wanawake wengine nje, kisa anasema nyumbani si watoto watoto au mke wangu anazaazaa sana. Lakini Mungu alijua anapitia nini, akanipa mwanaume hivyo. Kwa nazidi kukusisitiza, ndoa ina siri nyingi. Wewe kaka ambaye leo unaona labda mwanamke, kuna wengine anaangalia anasema nataka mwanamke mwenye heshima, wa kuninyenyekea. No, kwenye ndoa kuna siri nyingi. Ndio maana unakuta kuna mwingine siri zake anazifahamu rafiki yake. Kuna watu hawezi kuongea na mke wake. Yaani hawezi kwa sababu hawamachi, yaani wako kama mtu na mume wake, ila hawako kama partner. Na ndoa inatakiwa ikamilishe hiyo. Inatakiwa muwe marafiki, muwe karibu, yaani siri za mwanaume anatakiwa azijue mwanamke, siri za mwanamke anatakiwa azijue mwanaume. Ndo ukamilifu wa ndoa unatokea hapo. Kuna mwingine unasikia nina rafiki wa kike. Yaani ukishaona mwanamume na kuna mmoja nilikuwa namwangalia sijui ni channel gani ile, anatoa ushuhuda sana. Huyu ni rafiki yangu wa kike, tunaelewana sana. Yaani kuna siri nyingine hata mke wangu hajui, na mke wangu anajua kabisa huyu ni rafiki yangu sana. Nikasema huyu alikosea, huyu ndo mke wake. Huyu ndo mke wake na yule kule sio mke wake. Yaani hakutakiwa kuwa mke wake. Na kunakoelekea na au unaweza ukakuta na ni wana mahusiano ya kimapenzi ila mke wake hajui. Kwa hiyo usiangalie kwamba natafuta mwanamke huyu ni mpole, atanyenyekea, sio atafanyaje. Utapata unyenyekevu, utakosa mtu wa kukushauri. Utamuoa huyo mnyenyekevu, utakosa mtu wa kumake nice story. Anasema kuna mmoja anasema hivi, raha ya ndoa kupeana umbea. Yaani mkifika mnapeana story. Sijui leo tumefanyaje? Leo hivi ni nini? Hivyo. Kwa mambo ya Mungu yana siri nyingi. Mke au mume kutoka kwa Mungu, zipo siri nyingi zimejificha ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaletewa mwanaume ukaona kama kama simuelewi, au ukaletewa mwanamke, mbona kama hii shape sifanyaje? Mume wangu ananiambia mimi vitu vingi nilikuwa navitamani kwa mwanamke nimevigundua tayari tuko kwenye ndoa. Yaani amevigundua kumbe alikuwa anapenda sijui mwanamke mwenye miguu mikubwa, si miguu mizuri, ndio akakuja kugundua hivyo, sijui alikuwa anapenda mwanamke aje hivyo. Lakini mwanzoni pale yani tunafunga tu ndoa hapa hivi hapa hivi hivyo. Kwanza kabisa makabila ni mawili tofauti.
Yeye Mara huko, mimi Morogoro, wazee wa kuongea wajanja wajanja huku, yeye Mara, yani vitu vili tofauti. Yani ukisema kwamba nawaunganisha watu, hamna mtu anakupa kweli, anakula wewe kote huko umeenda kusaka mwanamke huko. Lakini ipo siri kubwa sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nachokuambia, omba. Omba Mungu aseme na wewe. Utashuhudia. Utasema kweli yule dada alisema. Ninawapenda sana, Mungu awabariki, utukufu wa Mungu uendelee kudhihirika. Mungu asiwaache, awakumbuke kama alivyonikumbuka mimi. Mbarikiwe sana.